Safi! Magufuli je? Gwajima? Naamini hamtaniangusha. Nimeona sura za wana wa Wazo ziko na furaha sana. Hii ni sababu tosha kwamba tutachagua CCM kwa kishindo. Raisi tiki, mbunge tiki, ndugu yetu, kijana wetu, rafiki yetu Manyama je tiki. Uongo uongo? Tumepigwa sana, tumenyanyasika sana. Safari hii hakuna tena. Ndugu zangu, wasemaji wamesema na wakusema watasema, nimevamia tu kidogo, lakini ni kwamba hatukosei tena. Uongo uongo? Manyama ni kijana wetu, Manyama mpiganaji, Manyama anaweza kuingia kona na kona kuhakikisha kwamba anatatua kero zenu zote. Ndugu zangu wa hapa Wazo, nina uhakika naye, ninamwamini na wala sina shida kwa hilo. Mimi wa kwangu kule wamenihakikishia kwamba nitapita, na nyinyi hapa muhakikishieni mtoto wenu, kaka yenu, rafiki yenu Manyama kwamba atapita, ili Wazo yetu isonge mbele. Naomba tena niseme tena kwamba Manyama anatosha, na kama anatosha, kazi yenu ni ndogo tu kuhakikisha kwamba anapita. Zaidi tuna kero nyingi sana, atakuja atazisema. Tuna kero nyingi sana Wazo, lakini wenyewe tumekuwa tukikosea katika kuchagua. Hesabu ni mchezo wa namba na nani pia na siasa pia ni mchezo wa namba. Mwenye namba nyingi atashinda. Wanaosema watampa John Pombe Joseph Magufuli mikono juu. Wanaosema watampa Dr. Gwajima mikono juu. Sasa nataka hiyo ndio ishinde kabisa. Wanaosema watampa kijana wetu, mtoto wetu Manyama mikono juu. Napenda kupiga mdomo, lakini sisi tumevamia, tukua kwenye ratiba. Nasema tena, CCM ni chama kizuri, chama kikubwa ambacho kina dola, na dola mwenyewe anaoshika pale ni rais, na nina uhakika Magufuli anapita. Lakini ili apite, angependa kufanya kazi na watu ambao atakuwa nao katika itikadi moja, ambao ni mbunge pamoja na diwani. Na waombeni wana wa Wazo, mtuletee hao watu wawili. Rais tayari, mtuletee watu wawili ambao ni Gwajima na Manyama. Zaidi na zaidi niseme kwamba nawapenda wote, msituangushe, msituangushe ndugu zangu, msituangushe, tuko chini ya miguu yenu. CCM oye! CCM oye! Alright, asante sana.